Jambo, shikamoo.
Marahaba kabisa. Naona sasa mnaenda kulingana mama na mtoto.
Yeah.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Wewe Paula unajisikiaje?
Vizuri.
Umemfanya mama kama nani? Maana naona yani unamganda hata huku uko naye.
Kama rafiki yangu wa karibu.
Unamwambia nini mama?
Nampenda sana.
Paula, wewe umejuta kuwa Paula?
Muda mwingine. Muda mwingine.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu watu wanapokuwa wananizonga.
Anatamani yani kuwa kama
Umeshapoteza marafiki kwa changamoto ambazo unapitia?
Ndio.
Marafiki wengi walikuchukuliaje? Naomba uwaambie yani kwamba wewe ni nani na wanakuchukulia tofauti.
Jamani.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.